Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Mogi Shine. Nambari zake ni 0621 302 436 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi hii ya 5 hapa YouTube channel ya Simulizi Mix leo, lakini huko kwenye application ya SMX app imeshafika mbali zaidi, iko sehemu za mwishoni kabisa, kama sio imemalizika kabisa. Kama uko na application hiyo basi ingia sasa hivi, alafu naendelea kuenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Juma pamoja na wenzake mara baada ya kuona kwamba mpango wa kuwateka wale watoto ama wadogo wake wa Adina ni umekwama, sasa mpango uliopo sasa hivi ilikuwa ni kuchoma nyumba yao. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 5, na Daniel ndiyo alikuwa anapewa mchongo huo kwamba kateketeze ile nyumba kwa moto. Daniel alikuwa kidogo na kusema, usijali, nitaenda kuiteketeza moto mimi mwenyewe tena leo usiku. Tukurudi kule hospitali, Nusura ndio alikuwa anarejea na fahamu zake na kuomba kamuone kaka yake Adinani. Nesi alimchukua mpaka chumba ambacho alikuwa amelazwa Adinani, maana kutoka akiwa ametolewa damu hakuweza kabisa hata kutembea. Mwili wake ulikuwa umekosa nguvu kabisa. Nusura alifika na kisha kukuta kaka yake alikuwa amefungwa dripu, alikuwa anaongezewa damu pamoja na maji, maana naye ilibidi sasa ongezewe damu, la sivyo angekufa kabisa. Nusura akamuuliza nesi, mbona kaka mmemfungia hii mirija ya juisi ambayo inafanana kabisa kama ya Mama Joy anavyotengeneza juisi ya embe? Kwa nini mmemfungia na hilo chupa la maji? Nesi alimwangalia na kisha kumwambia, anaumwa na hapo anaongezewa maji hapo. Nusura alimwangalia nesi na kisha akamuuliza, ina maana kwamba kaka anaumwa hadi hawezi kunywa maji mwenyewe kwa mdomo? Nesi aliona kwamba Nusura alikuwa anauliza maswali magumu. Alimtoa na kisha kumpeleka chumba cha Modriki. Ile tu anafika wodi ambako alioko Modriki, waliona dokta alikuwa anaenda upesi na huku alikuwa amebeba vifaa. Yule dokta anafika mlangoni, alikutana na dokta mwingine ambaye huyu alikuwa na majonzi kweli kweli. Dokta, umeshachelewa. Huyu mtoto tayari. Wakati ule pia kina Zumra pamoja na Suhaila nao pia ndio walikuwa nafika, walisikia na kisha waliuliza kwa pamoja, Modriki amefariki? Dokta alishika upara wake na kisha kusema, kazi ya Mungu haina makosa, na kisha aliondoka zake. Lakini dokta mwingine aliwaangalia kina Zumra pamoja na Suhaila, aliona walikuwa wanatilisha machozi tu. Hakutaka kabisa kuamini kama kweli Modric alikuwa amefariki. Alikwenda katika wodi ya Adina na kisha alibeba vifaa vya kushtua mapigo ya moyo. Aligusa mikono ya Modric na ilikuwa ni ya baridi kabisa, na alikuwa tayari ameshafunikwa shuka mpaka usoni. Dokta alifunua shuka na kukuta kweli kabisa sura ya Modric ilikuwa imeshabadilika kabisa. Ukimwangalia alikuwa ni kama wa blue fulani hivi. Daktari alijaribu sana kushtua mapigo ya moyo ya Mudrik na mashine. Alishangaa sana kuona kwa mbali Mudrik alikuwa anashtuka. Daktari alishangaa, akarudia tena kushtua mapigo ya moyo na kumbe bado mtoto mapigo yake ya moyo alikuwa anadunda kwa mbali. Wakati ule Zumra pamoja na wenzake walienda chumba cha Adina ni ambako naye pia alikuwa bado tu ametundikiwa drip za kuongeza damu. Suhaila alikuwa wa kwanza kabisa. Alikuta Adina ni yuko na mdogo wake Nusura, na Nusura ndio alikuwa anamtoa matongo tongo kaka yake usoni na huku alikuwa anazungumza. Kaka, yani huko sijui umepapendia nini jamani? Watu ni wengi, mimi nataka turudi kule nyumbani, huko kila mtu analala kitanda chake. Mimi nataka nikalale tu na shangazi yangu kule, maana shangazi huwa ananikumbatia na kunifunika vizuri. Sasa huku nafunikwa tu na watu ambao mimi siwajui. Adina alimshika mdogo wake Nusura ambaye huyu alikuwa hajui kabisa kama pale palikuwa ni hospitalini na walikuwa amelazwa. Yeye alikuwa anajua tu kwamba wako sehemu wamelala na watu. Akamwambia kwamba hapa tunasubiri Mudriki amke ndio tuende nyumba. Hakumaliza hata kuzungumza Adinani. Alimkuta Suhaila alikuwa amesimama mlangoni akiwa anatirisha machozi. Mara Zumra naye alikuja akiwa analia. Zumra alishindwa kabisa kujizuia. Alimwegemea rafiki yake Suhaila na huku alikuwa analia kwa nguvu. Nusura akawaangalia na kisha kuambia, Anti Zumra mwenye nywele ndefu kama mtu amewapiga, mbona mnalia hivyo? Ama mama yenu amewachapa? Suhaila alishindwa kabisa kujizuia na kisha kumwambia, Adinani mdogo wako Mudrik amefariki. Adinani aliinuka upesi na kisha akachoma drip zake. Aliinuka upesi kweli kweli. Adinani kutoka ametolewa damu amekuwa akijisikia kizunguzungu. Kwa vile alivyosema tu aliomba na kisha kwa dondokea yake na Zumra. Zumra alikuwa chini na Adinani alikuwa juu yake. Adinani alikuwa analia, hata Zumra pia alikuwa analia. Suhaila aliwainua, lakini pale pale Adinani akili zikaruka kabisa. Alitoka nje ya hospitali akiwa anaita mama na babake. Yaani alikuwa amesahau kabisa kama alikuwa ameambiwa mdogo wake alikuwa amefariki. Wakati Suhaila akiwa anakimbia kusudi kumrudisha Adinani ambaye huyu alikuwa analia na kuita baba na mama kwa nguvu, Zumra aligeuka na kisha kuona madaktari walikuwa wanaingia kwenye wodi ya Mudrik wakiwa wamebeba vifaa. Zumra akamuuliza dokta, mbona sasa mnaingia kwenye wodi? Kuna kitu gani? Dokta akajibu, yule mtoto bado hajafa na mapigo ya moyo wake ameanza kurudi taratibu. Zumra akafuta machozi na kusema, Mungu msaidie huyu mtoto apone. Wakati ule manesi walimkamata Adinani ambaye huyu alikuwa amechizika kabisa mara baada ya kupokea taarifa kwamba mdogo wake alikuwa amekufa. Walimrudisha kwenye wodi na kisha kumchoma sindano ya usingizi. Hazikupita dakika kadhaa, Adinani alipitiwa na usingizi pale pale, na mpaka mida saa 7 mchana Mudrik akawa na hema vizuri, lakini macho bado yalikuwa hajafungua wala kuongea, na huku kakake naye alikuwa amelala mara baada ya kudungwa na sindano. Suhaila pamoja na Zumra walimchukua mtoto Nusra na kwenda kumtafutia chakula. Wakiwa wanakula, Nusra alianza kueleza, maana Nusra hakuwa amepoteza kumbukumbu yoyote ile. Anti, mlivyoondoka tu nyie kaka naye akamsindikiza rafiki yake Miki, alafu umeme wa nyumba yetu ulikatika. Nilitoka nje kuangalia kwa kina Kasim kama umeme upo, nikashangaa nafunikwa midomo tu, alafu nikapigwa na mguu nikadondoka vibaya chini. Anti, nimeumia kweli uso na unaona vidonda vyangu eh? Kwa hivyo usiniwekee chili kwenye chips yangu, weka tomato tu. Basi Suhaila akamwekea tomato Nusura kwenye chips ambayo alikuwa amemnunulia kusudi yale. Nusura kaendelea tu kueleza, kuna pikipiki ilikuwa inapita hapo kwenye hiyo njia ambayo inaenda kwa Mama Joy. Ilimulika vizuri. Nilivyoangalia nikaona alikuwa ni Danieli ambaye alikuwa anakaa kwetu pale, alikuwa mwenyewe kabisa. Basi akanifunga miguu na mikono, akaniingiza kwenye roba, halafu Mudrik naye pia akamweka, wakatufunga kwenye pikipiki. Uso wangu ulikuwa karibu na mikono ya Mudrik. Basi tukiwa kwenye pikipiki huku tumefungwa roba, kaka Mudrik akiwa na hema huku mikono yake ina joto kali, akanipapasa uso. Ndipo sasa alikutana na mdomo wangu una tambara. Pale pale akanitoa hayo matambala kwa mikono yake, na isijua alikuwa amefungwa kama mimi hivyo hivyo, mimi sikuwa nimeona. Ndio maana sasa mimi niliweza kuita kaka, sababu mdomo wangu haukuwa na matambala. Hapo sasa kina Zumra ndio akaelewa kwamba hawa watoto walikuwa wametekwa. Suhaila kauliza, Nusra, ulivyokuwa kwenye gunia ilikuwaje sasa? Nusra aliinuka na kisha kuziba pua yake na mdomo na kisha akasema, nilikuwa nakosa hewa ya kuhema. Zumra na Suhaila waliwaonea huruma sana kina Nusra. Mateso waliokuwa wanapata ilikuwa ni historia katika maisha yao. Walimaliza kula na kisha walichukua chakula cha Adinani, walimpelekea. Walikuta tayari alikuwa ameshaamka. Adinani alikula na siku hiyo Zumra pamoja na Suhaila walishinda hospitali mpaka usiku. Tukurudi sasa nyumbani ambako alikuwa anakaa Adinani pamoja na wadogo zake. Kundi la Juma lilikuwa limetumwa likachome nyumba moto ya Adinani, maana walikuwa wameshindwa kabisa kuimiliki na walikuwa wanahisi kwamba huenda sasa wale watoto walikuwa wameshaanza kuwahisi kwamba wao watakuwa ndio chanzo cha wazazi wao kufa. Kwa hivyo wanaona heri kuichoma ile nyumba ili kuwafukuza kabisa katika eneo hilo. Usiku wa manane siku hiyo, Danieli kama kawaida yake alibeba dumu la petroli pamoja na bomba akiwa amefunika uso wake. Alitoboa dirisha na kisha aliingiza mpira na kuanza kumwagia petroli ndani kusudi awashe moto. Kwa bahati mbaya, pasi na kujua, ndani ya hiyo nyumba Miki alikuwa amekwenda kulala kusudi kuilinda nyumba hiyo ya rafiki yake. Miki akiwa amelala alishangaa sana kuona kwamba miguu yake ilikuwa inamwagiwa kitu cha baridi. Miki alikuwa anahisi kwamba labda pengine alikuwa ni maji, lakini alianza kusikia harufu ya petroli. Miki alishtuka sana na kuona kwamba pembeni kulikuwa na ndoo ya maji. Basi alitega ndoo ya maji upesi kusudi ile petroli yote ingie kwenye maji. Nje wakati Daniel akiwa anamwaga ile petroli kwa ndani, kumbe haikuwa inamwagika chini, bali ilikuwa inamwagikia tu kwenye ndoo ya maji ambayo Miki alikuwa ametega kule ndani. Daniel alimaliza kumwaga, alipiga njiti ya kiberiti na kisha akairusha kwenye hilo tobo la kwenye dirisha. Miki akiwa ndani alidaka na kisha kuizima ile njiti kabla haijagusa kwenye petroli. Daniel alivyofanya vile hakusubiria, aliwasha pikipiki na kisha kuondoka zake katika eneo hili Na huku alikuwa anajua kabisa kwamba kazi alikuwa ameshamaliza kama alivyokuwa amefanya kwenye duka la babake Adinani kule Magomeni. Daniel aliondoka moja kwa moja mpaka kwa Juma. Alifika na kisha kuipaki ile pikipiki. Alimkuta Juma akiwa na Kevin wanakunywa pombe ndani ya nyumba ya Juma. Daniel alifika na kisha kwa tambo alianza kuzungumza. Wale watoto wa hisia basi kwa sasa hivi ndio utakuwa ni mwisho wa habari yao. Nimeshachoma tayari nyumba yao. Una uhakika moto umewaka kweli ama unasema tu kwamba umechoma kwa sababu umelipa pesa au? Aliuliza pale Juma. Daniel alicheka tu na kisha Daniel alicheka tu na huku alikuwa anamimina bia kwenye glasi na kisha kusema, kwani kwenye duka la Ali nilifanyaje mzee? Si nimefanya kama leo pia. Uwe kesho asubuhi nenda tukaangalia kuona jinsi gani nyumba ilivyoungua. Hatimaye asubuhi ilifika. Juma kielele chake kilimtuma kufika katika eneo hilo mapema kabisa akiwa anachekelea tu. Alikuwa anaamini kwamba hiyo nyumba ilikuwa imeteketea kwa moto usiku. Cha ajabu ni kwamba wakati anafika katika eneo hilo alikuta kwamba nyumba iko vile vile, na tena Juma alikuwa yuko na Danieli. Kuna mtu alikuwa amekaa kwenye choo cha jirani akiwa na kamera yake safi kabisa. Alitegesha vizuri kamera na kisha kuweka target ya kurekodi. Juma alianza kuuliza, "We Daniel, si uliniambia kwamba umemaliza kila kitu hapa, sasa imekuwaje tena, mbona nyumba iko vile vile?" Daniel akajibu kwa sauti ya chini. Alikuwa amesimama karibu na choo cha jirani yake hadi nani. Twende ukaone mahali ambapo nimetoboa na kumwaga mafuta ya petroli. Na tena nilipiga na njiti kabisa, huenda njiti imezimika labda ndani wakati nimeitupia ndani. Walizunguka kwenye nyumba ya Adinani na kisha kuchunguza. Walikuwa naamini kwamba kwa asubuhi ile hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anawaona. Kwenye choo cha jirani kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaendelea tu kuwapiga picha Daniel pamoja na Juma. Yule mtu ambaye alikuwa amevalia juba na kufunika uso wake, alikuwa amevalia Kiislamu juu mpaka chini. Alitoka pale chooni na kisha alipishana na kina Juma. Aliwatizama tu na alikuwa ni mwanamke, na huyu ndiye alikuwa anawapiga picha bila Juma na Daniel kujua kwamba alikuwa anapigwa picha. Juma aliwasha pikipiki na kisha kuondoka katika nyumba ile ya kina Adinani. Tukirudi sasa hospitali asubuhi kabisa, Mudrik alifunua macho yake. Alikuwa hazungumzi chochote kabisa siku hiyo, maana Miki aliwahi kufika hospitali kusudi kuangalia walikuwa wanaendeleaje. Mama aliruhusiwa akaingia kwenye chumba cha Mudrik akiwa ameongozana na Nusra. Nusra alifika na kisha kukuta mguu wa Mudrik umefungwa gamba jeupe, yani POP. Nusra alimwangalia Mudrik kichwani na kuona kwamba alikuwa na bandage sehemu ambako alikuwa amefanyiwa upasuaji. Nusra alikaa chini tu na kuanza kuteleisha machozi. Alisogea mpaka pale ambapo alikuwa amelala kaka yake Mudrik kitandani. Aliushika mkono wa Mudrik, alianza kuzungumza. Mudrik, ina maana kwamba kwa sasa hutaweza kabisa kucheza na mimi, na shuleni pia hutokwenda tena. Umevunjika mguu, utakuwa ni mtu wa kulala tu. Mudrik, si uliniahidi kwamba utahakikisha kwamba mimi muda wote nakuwa na furaha? Shuleni sasa mimi naonewa kila siku, nani atakuwa ananisaidia? Nusra alikuwa anazungumza vile na ukweli alikuwa analia sana. Mudrik alimwangalia tu mdogo wake Nusra bila kufanya chochote. Mama Miki naye pia aliumia. Yaani watoto walikuwa na upendo sana, lakini sasa mmoja akavunjika mguu na mwingine ndio mzima. Nusra alikuwa analia tu na alikuwa anatoka ndani ya wodi, alikuwa anakimbia kwa maumivu ya mwenzake kuvunjika mguu. Ile tu anatoka alikutana na Adina ambaye naye pia afya yake kwa sasa ilikuwa ni njema kiasi. Walitoka na kwenda wote tena kwa Mudriki, lakini Nusra alifumba macho, hakutaka kabisa kuwa na mguu wa Mudriki uliovunjika, maana alikuwa anaumia sana kumwona kakake akiwa katika hali kama ile. Nusra, ni kwa nini unafumba macho? Kaka, mimi sitaki kuona mguu wa Mudriki. Nusra alijibu vile kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio. Basi muda ambao walikuwa wamepewa ulikuwa ni mdogo sana. Walimuona Mudriki ambaye kwa sasa hali yake ilikuwa inatia matumaini kidogo ukimwangalia. Alikuwa anafumbua macho, vile vile alikuwa anazungumza, anaweza kidogo kutoa sauti, lakini japo ilikuwa ni kwa mbali sana. Tukirudi sasa katika maeneo ya Sinza, ndipo Miki aliitwa na kina Zumra pamoja na Suhaila. Miki aliweza kwenda, hakukataa wito, maana alikuwa anaona kabisa kwamba rafiki yake alikuwa na urafiki mkubwa sana na hawa kina dada. Miki alishangaa sana jumba ambalo alikuwa anaishi wa kina dada lilikuwa ni la kifahari kweli kweli. Miki alikuwa anaamini kwamba wazazi wa kina Zumra basi walikuwa na pesa nyingi kweli kweli. Miki akiwa anashangaa tu, ndipo binti mmoja aliingia. Alikuwa amevaa ushungi, alikuwa amevaa pia baibui pamoja na nikabu, yani alikuwa anaonekana macho tu. Alifika sebuleni, aliweka kamera yake kubwa mezani na kisha kuvua nikabu yake. Hapo ndipo sasa Miki alishangaa sana kumwona Suhaila. Ka Suhaila, kumbe ni wewe jamani, ndio ulikuwa umevaa kama ninja hivi? Mimi nikajua labda ni mama yako, Niko nahangaika hapa kukusalimia shikamoo, kumbe ni wewe. Marhaba. Suhaila aliitikia vile na kufanya watu wacheke tu. Mara Zumra naye alikuja sebuleni kisha kauliza, "Ehe Suhaila, vipi umeweza kupiga picha ama kuwaona hao watu?" Suhaila alishika kamera na kisha alitoa flash ambayo hii alikuwa ameitumia. Alichukua laptop na kisha kuweka. Haya Miki, sasa waangalia hawa. Ukiwajua tu hawa watu basi uniambie, maana ukiwajua tu hawa watu basi niambie. Maana ndio nimewakuta kwenye nyumba ya kina Adina na wakiwa wanazungumza utumbo wao hapa. Na tena kuna clips kabisa nimewarekodi wakiwa wanazungumza. Zumra kauliza pale pale, usiku ilikuwaje wamwage petroli kwenye nyumba ya watu? Na ndio walikuwa wanataka kuichoma nyumba ama? Miki alijibu ndio. Walikuwa wanataka waichome nyumba. Zumra kaendelea kuuliza tena, kwani Adina ni ana ugomvi gani na hawa watu hadi watake kumchomea nyumba yake jamani? Na inaonyesha kwamba ndio hawa wanamsakama kila siku yeye. Miki alianza kuwapatia story jinsi ilivyokuwa kutoka wazazi wake walivyopata ajali na kufariki. Ndipo sasa Adina ni pamoja na ndugu zake walianza kuishi maisha ya tabu sana. Nakumbuka kuna siku Adina ni wakati anafanya kazi ya ubodaboda alikujaga na hati ya nyumba yao na kisha kuniambia kwamba mimi nikae naye, maana kuna watu walikuwa wanaitafuta hiyo hati kwa udi na uvumba. Lakini pia akaniambia kwamba nahisi wanataka kumnyang'anya ile nyumba. Vile vile pia kuna siku tena Adina ni alikujaga kulala kwetu, siku ambayo nilimuuliza kulikoni, akaniambia kwamba amesikia kwa macho yake yote mawili kwamba Daniel pamoja na Juma wanazungumza kwamba wao ndio wameua wazazi wake. Kwa hivyo mimi nahisi atakuwa ni huyo Juma tu na Daniel ndio anataka kuchoma hiyo nyumba. Zumra alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ameelewa mchezo aliokuwa anamchezea Adinani, yani hadi wanataka kuwaua. Suhail alianza kufungua picha kwenye laptop ambazo alikuwa amepiga, na huku alikuwa anamuonyesha Miki na kumuuliza kama alikuwa anawajua hawa watu. Alianza na picha ya Juma na kisha kuuliza, Miki, vipi huyu unamfahamu? Juma alijibu kwamba ndio alikuwa anamjua. Anaitwa Juma na ndio alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu baba yake na Adinani. Lakini mara baada ya baba Adinani kufariki akabadilika na kujitenga kabisa na akina Adinani. Suhaila akaendelea kumwonyesha picha nyingine. Ilikuwa ni picha ya Danieli. Na huyu hapa kwenye picha nyingine je? Ndio namjua pia. Huyu anaitwa Danieli. Alikuwa ni mpangaji kwenye ile nyumba ya kina Adinani pale pale. Zumra akamwambia Miki, nashukuru sana kwa kutueleza Miki. Sasa watu tutawanasa, tutawafuatilia bila wao kujua. Alafu kitakachowakuta basi watajuta kabisa kuzaliwa. Suhaila akamwambia pia Zumra, ni kweli kabisa Danieli ndio alikuwa anataka kuwa kina Nusura. Maana Nusura alivyokuwa amezinduka hospitali pale alikuwa anataja jina la Danieli tu. Alikuwa anasema kwamba Daniel usimuue Mudrik, ni uwe mimi. Okay, sawa basi tujiandae tukaone hospitali tujue wanaendeleaje. Basi walitoka kwenda hospitali kuangalia na kisha kuwapelekea chakula. Mara Zumra alipigiwa simu na baba yake. Alikuwa anaitwa nyumbani. Zumra hakubisha, alikwenda moja kwa moja mpaka Masaki ambako babake ndio alikuwa anaishi. Alifika na kisha kuingia ndani. Zumra kufika ndani alimkuta babake alikuwa amekaa na kijana ambaye huyu Zumra alikuwa anamjua kabisa. Baba akamuita Zumra, mwanangu, sogea sasa uzungumze na mwenzako amekuja kukuona. Zumra akawa anajisemea moyoni tu, baba, ni kwa nini lakini unanifanyia hivi mimi? Zumra alitoka mpaka sebuleni, alimsalimia yule kijana aliyekuwa na asili ya Waarabu waliochanganyikana na Uswahili. Baba akaanza kuzungumza, mwanangu, kama nilivyokuambia awali kwamba mchumba niliyokutafutia ndio huyu hapa, anaitwa Mohamed. Babake ni mtu ambaye anamiliki kampuni kubwa sana, na pia wao wanaishi Dubai huyo. Na kama nilivyokueleza mwanangu kwamba sitaki uje uishi maisha ya tabu, na ndio maana nimekutafutia mchumba kwa sababu ushamaliza masomo yako tayari. Basi kwa sasa hivi nimeona ni muda mwafaka kabisa wa kujuana na huyo mchumba wako mpya. Zumra alichofanya alimsalimia tu Mohamed kisha akamwambia babake, baba, mimi siko tayari kabisa kuolewa na huyo mtu kwa sababu sio chaguo langu mimi. Mimi niko na uhuru wa kuchagua mume ambaye nitakayempenda mimi mwenyewe. Alafu baba, mbona we pesa unayo? Kuna haja gani tena kutafuta mwanaume ambaye kwao wanamiliki makampuni na wana pesa nyingi? Zumra mara baada ya kuzungumza vile aliondoka zake na kuingia chumbani mwake tu. Mzee alimtazama sana Mohamed ambaye huyu alikuwa ni mtoto wa rafiki yake na walikuwa wameahidiana kabisa kwamba watoto wao wataoana. Alianza na kisha kumwambia, Mohamed, usijali kabisa, mimi nitamshawishi mtoto wangu na imani kwamba atakubali tu. Lakini nadhani umemuona. Kijana alitikisa kichwa kujibu kwamba alikuwa amemuona. Nimemuona pia mzee, na nimempenda sana pia, Naomba pia utumie kila njia kubali kusudi ni muwe mimi na tutimize ahadi zetu. Muhammad alizungumza pale kisha naye akaaga na kuondoka zake. Maeneo ya Kinyerezi ndio maeneo ambayo Juma, Daniel pamoja na Kevin walipanga mbinu za kwenda kuichoma ile nyumba ya kina Adinani. Alafu leo mchana sasa nimeshinda maeneo hayo hayo. Sijaona kabisa wala watoto ama watakuwa wameshafariki nini. Maana hata kwenye vyombo vya habari sijawasikia wakitangazwa. Juma aliwaangalia Kevin pamoja na Daniel na kisha akazungumza. Hivi mmeshawahi kuwaza kwamba itakuwaje endapo kuna siku tutajulikana? Unahisi ni kitu gani ambacho kitatutokea? Daniel alicheka na kisha kuzungumza. Haiwezekani kabisa Juma. Wale watoto mbona ni wadogo tu wale, watatukamataje wale na akili zetu sote sisi watu wazima? Juma alitikisa kichwa na kisha kuzungumza. Hiyo nyumba lazima iteketee. Ni lazima leo iteketee, yani hiyo sio yale kabisa. Wakati ule ule pia hospitalini hali ya Mudrik ilianza kuwa poa. Ilikuwa ni mara baada ya kufanywa upasuaji kichwani na pia mguu wake uliovunjika nao pia ulifungwa vizuri. Alianza kuzungumza kidogo kidogo Mudrik. Usiku uliwadia. Huko Suhaila pamoja na Zumla walikuwa wanatafuta vijana watatu wa kuwapa kazi ya kwenda kulinda nyumba yake na Adinani, ili kusudi kama kina Juma watasubutu kwenda kufanya hivyo tena kuchoma ile nyumba, basi waweze kuwa nasa na hapo ndipo itakuwa ni mwisho wao. Mida saa 2 usiku Suhaila alikuwa amejipumzisha tu kwenye sofa, ndipo usingizi ulimpitia na kuanza kuota ndoto mbaya. Alianza kuota tukio ambalo limeshawahi kutokea akiwa mdogo wa miaka 3. Ndoto hiyo ilikuwa inamwambia kwamba watu walivamia chumbani mwake usiku na kuvunja mlango, walimvalisha mfuko usoni kusudi asiweze kushuhudia. Ndipo sebuleni sasa baba na mama yake walitekwa na majambazi. Mama yake alipigwa risasi ya kichwani na kufa. Baba yake pia alipigwa risasi ya kifuani karibia na moyo, alipigwa risasi ya mguuni, alipigwa risasi ya begani pia. Baba alidondoka chini akiwa hajielewi kabisa. Baba akiwa anasikia maumivu makali akaanza kuzungumza kwa shida. Mimi ni wakufa tu. Moyo unanienda mbio. Kila kitu chukueni, ndio nimekubali. Lakini binti yangu Suhaila bado ni mdogo sana, naombeni mwache. Mwache akiwa salama. Mali zote chukueni. Msitue familia nzima, mwacheni binti yangu. Suhaila alishuhudia babake alikuwa anapigwa risasi ya kichwa, na pale pale Suhaila akatamka, nendeni kwenye chumba cha baba kile kule, chini ya kitanda kuna sanduku kubwa sana lina pesa. Mkachukua hizo pesa, lakini msimuue baba yangu. Wale wavamizi ama majambazi walikuwa na uchu wa pesa, walimwacha Suhaila na kisha kukimbia kuliko na chumba cha babake. Pale pale Suhaila alipata mwanya na kisha kukimbia. Wakati anafika mlangoni alipishana na mlinzi akiwa anaingia na kuchukua lile sanduku la pesa kule chumbani. Alikuwa amevalia nguo za kawaida kabisa. Ile akiwa anakimbia tu alidondosha kofia ambayo hii alikuwa ameficha usoni. Wakati ule Suhaila alikuwa amejificha kwenye maua, aliweza kuifahamu vizuri. Ilikuwa ni sura ya mlinzi wao ambaye huyu alikuwa analinda getini pale pale siku zote, na ndiye mlinzi aliyewaambia kwamba majambazi watoke wakimbie kabla polisi hawajafika. Jambazi mmoja akamulika mlinzi na taa usoni. Suhaila akiwa amejificha alishuhudia kabisa kwamba alikuwa ni Juma ambaye huyu alikuwa analinda nyumba yao kwa kipindi hicho. Pale pale Suhaila alizinduka kwenye ndoto akiwa amejiegesha kwenye sofa. Moyo wa Suhaila ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli. Aliweza kuitambua vizuri kabisa sura ya mtu ambaye alikuwa amehusika na kifo cha wazazi wake kwamba alikuwa ni Juma, lakini pia Juma huyo huyo ndio huyo ambaye anataka kuchoma nyumba yake na Adinani. Suhaila aliinuka na kisha kujihisi kwamba alikuwa ni mpweke sana kwenye hii dunia. Aliinuka na kisha kwenda kitandani ambako huko alianza kukumbuka kwamba baada ya wale wezi kukimbia, yeye akarudi tena ndani na kisha kukuta baba na mama wameshafariki dunia. Alilia sana Suhaila, na ndipo kuanzia siku hiyo Suhaila aliondokaga pale nyumbani na hajawahi tena kurudi pale. Suhaila kumbukumbu zake za udogoni bado alikuwa nazo mpaka leo. Alikuwa anataka kumjibu Juma kwamba wewe si ndio umetoka na sanduku la pesa za baba na kwamba wauaji waondoke, polisi wanakuja. Lakini kila alipokuwa anataka kumwambia Suhaila alikuwa anahisi kwamba mdomo ni mzito kabisa. Suhaila hakusema chochote. Juma alikuwa anazidi kujifanya kwamba naye alikuwa amepigwa mno. Ndipo majirani na polisi waliweza kufika katika eneo hilo. Juma alikuwa ni mjomba wake kabisa na ndio alipewa kazi ya kulinda nyumba ya baba yake pamoja na mama yake, maana ndiye alikuwa ni kaka wa mama yake Suhaila. Suhaila akashusha pumzi na kisha kujisemea tu, Juma ndio alinifanya mimi nikateseka miaka 12 yote. Yaani shule mimi sijasoma, nimekuja kujifunzia tu kubwa ni shule. Ni kwa nini Juma umekuwa ni mtu katili namna hii? Suhaila Ila alikuwa anaendelea tu kukumbuka. Mara baada ya polisi kufika nyumbani kwao, waliwachukua mama pamoja na baba kwenda kuwafanyia uchunguzi. Mara baada ya hapo sasa walirejeshwa na kuzikwa. Wauaji hawakujulikana kabisa mpaka leo, na hata jeshi la polisi walipotezea kabisa kesi hiyo. Mwaka mmoja ulipita mara baada ya wazazi wa Suhaila kufariki. Ndipo sasa Juma ambaye alikuwa anaishi kwenye ile nyumba aliamua kuiuza ile nyumba, na tena kumwambia kabisa hata Suhaila ambaye huyo alikuwa ni mtoto wa marehemu, japo alikuwa anamuona Suhaila akiwa anakatiza mtaani, lakini hakuwa anampatia hata 100 mbovu ya kununua andazi. Mara baada ya muda Suhaila akarudi nyumbani na alikaa siku 3, ndipo baada ya hapo akashangaa sana kuona kwamba kuna gari inaingia pale, na ilikuwa inaingia na vitu. Aliyekuwa amenunua ile nyumba kutoka kwa Juma alikuwa anakuja kuhamia, na walimkuta akiwa amelala. Ndipo sasa Suhaila akauliza kwamba nyinyi ni akina nani? Mzee mwenye mvi za wastani akamjibu Suhaila, we mtoto, hii nyumba tumenunua na tumeuziwa na Juma ambaye ndiye mmiliki wa hii nyumba, na Juma ameshaondoka tayari. Vipi, mbona wewe umebaki hapa? Hatutaki kujua kwa nini umebaki, tunachomba sisi na uondoke tu kwa sababu nyumba ni yetu tayari. Suhaila akajikuta hasira zilikuwa zinamjaa kichwani kweli kweli. Alikuwa ameshikilia glasi ya maji, alitupa na kisha ilipasuka yote pale pale kwa sababu ya hasira ambazo alikuwa nazo. Na kutoka siku hiyo Juma hakurudi tena pale nyumbani. Nyumba iliuzwa, pesa zote alizibeba Juma pamoja na wazazi wake alikuwa amewaua. Hapo ndipo Suhaila alianza kupitia mateso akiwa na miaka 4 tu kipindi hicho. Suhaila akaanza kukumbuka hayo matukio. Aliingia bafuni na kisha kuoga, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hasira kweli kweli. Alikuwa anamuita sana Juma. Alikuwa anamlaumu sana Juma na kusema kwamba yeye sio mjomba wake kabisa, kwa sababu alikuwa amewaua wazazi wake na kuuza nyumba wazazi wake, na alikuwa anamuona Juma ndiye aliyekuwa amesababisha maisha yake kuwa magumu kwa miaka mingi sana. Basi muda ulisogea, hatimaye saa 8 usiku ilitimia. Mji ulikuwa umetulia kweli kweli, miungurumo ya magari makubwa yalikuwa na unguruma taratibu, taa za majumbani zilikuwa zinamulika ipasavyo. Kevin akiwa ameongozana na Danieli waliweza kufika kwenye nyumba ya Adinani. Walizunguka nyuma ya nyumba, ndipo alianza kumimina petroli tena kwenye tundu ambalo walikuwa wametoboa jana yake. Wakiwa wanafanya hivyo, Kevin alimwambia Danieli, unajua sisi tumekuwa pumbavu sana. Jana si umejaribu kuchoma hii nyumba ya lakini imeshindikana. Sasa na leo tena tumekuja je kama watu wametusikia je? Si wanaweza kutukamata tu kirahisi tu hapa. Daniel akamwambia Kevin, wa Kevin sijui na wewe ukoje? Alizungumza pale Daniel na huku alikuwa anatafuna pilipili, kisha alimwambia kwamba piga kimya tu kwa sababu pale hakukuwa na mtu yoyote wa kuwakamata. Lakini kabla hajamaliza walishangaa kuwa na watu watatu wamewazingira pale pale. Daniel akaweka dumu chini la petroli. Nyinyi ndio mnataka kuchoma hii nyumba si ndio? Kevin alitoa nondo kusudi wa wapasue wale vijana watatu, lakini kabla hawajafanya hivyo kijana mmoja aliruka na kisha kudunda kwenye ukuta. Alimpelekea ngumi moja tu ya sikioni. Taratibu Kevin alishuka mpaka chini na huko nondo yake alikuwa ameshaachia kwenda chini. Daniel alikuwa na vile akajua kabisa kwamba hapa wamekwisha. Aliwatemea wale mate pilipili mdomoni ambayo hii alikuwa anaitafuna muda wote. Pale ndipo aliwapoteza kabisa, kwa sababu ile tu anafumbua macho kwa uchungu. Walikuta kwamba Daniel alikuwa ameshakimbia na kumwacha Kevin alikuwa amezimishwa pale pale. Wale vijana mara baada ya muda walinawa nyuso zao na kisha walipiga simu polisi, na hapo Kevin alikuja kubebwa na kwenda kuzindukia kituo cha polisi. Wale vijana waliopewa kazi na Zumra walimueleza kwamba walikuwa wamemkamata mmoja na mwingine akawakimbia, lakini huyu mmoja yuko polisi. Zumra aliwaambia kwamba kazi nzuri sana, kwa hivyo kesho atawasili kituo cha polisi mapema ili kumhoji huyo kijana aliyekamatwa. Upande wa pili, Daniel alirudi kwa Juma akiwa na hema kweli kweli. Alimkuta Juma yuko na mke wake tu. Mke wa Juma hakuwa anapenda kabisa kuona kitendo ambacho mumewe alikuwa anakifanya. Kwa hivyo alikuwa anatafuta upenyo tu wa kutoroka, ikiwezekana achane kabisa na Juma. Maana Juma alikuwa ni muuaji na katili mwenye kudhulumu mali za watu kila siku. Kitendo cha Daniel kurudi huku akiwa na hema, Juma akamwambia mke wake, hebu toka nje kwanza nizungumze na Danieli. Hapo ndipo sasa alimpatia nafasi mke wake kutoroka. Mke wa Juma alikimbia na kuapa kutorudiana tena na Juma kwa sababu aliona kwamba Juma alikuwa ni muuaji, maana muda wote alikuwa anaweza kumwacha tu. Vipi Daniel, mbona umerudi una hema sana? Kuna tatizo? Juma kauliza vile kwa hamu kweli kweli. Juma, nikwambie kitu. Kwa sasa tuwe makini sana. Tulijua nyumba ya Dina ni haina mlinzi. Tukaenda kama tunaenda chooni, tunakumbe sio. Kuna vijana watatu wameweza kutokota. Tunamwaga petroli kusudi tuchome ile nyumba. Kiukweli wako vizuri sana.
Mmoja aliweza kumzimisha Kevin pale pale, kwa hivyo Kevin amekamatwa na mimi nimewatemea pilipili machoni alafu nikakimbia. Juma aliinuka na kisha kupiga meza kwa nguvu na kwa hasira kweli kweli. Alianza kuzunguka zunguka tu asielewe kabisa kitu gani anaweza kufanya. Nyie sasa hivi mnanizingua kabisa nyinyi. Sasa mbona kila siku nawapatia pesa naambia kwamba uweni hao watoto, lakini sasa hali ndio imefika hivi. Unadhani itakuwaje tukugundulika kwamba sisi ndio tunafanya haya yote? Halafu yule Kevin anapenda sana pesa yule. Sasa huku akiambia kwamba tunakupatia kiasi kadhaa cha pesa mtaji ile kutuma kazi si atantaja na mimi. Daniel akawaza na kisha kuzungumza. Sasa hapa inabidi tumtafute Mama Miki, yule ambaye alimlipia deni la pikipiki, alafu tumuue kabisa. Maana huenda yeye ndio ameweka walinzi kwenye ile nyumba hadi nani. Alafu yeye ndio anaonekana kwamba yuko karibu sana na Adinani yule. Juma alisema kwamba ni wazo zuri. Sasa mtafute huyo mama. Tafuta huyo Mama Miki huyo. Muue kabisa, maana anatufanya tuishi roho juu juu sisi hapa. Alizungumza vile Juma kwa hasira kweli kweli. Asubuhi kulipopambazuka, Zumra alienda hospitali na kisha kumchukua Adinani pamoja na Nusra ili waende kituoni, maana kule kulikuwa na mhalifu mmoja alikuwa amemkamata. Suhaila yeye akiwa kwenye gari alikuwa anapekua pekua picha kwenye kamera yake. Kuna tukio ambalo hili alishawahi kuota. Lilikuwa ni tukio la ajali ya pikipiki lililotokea maeneo ya Tabata Lelini miezi 11 iliyopita, na ndio ambalo hilo lilipelekea vifo vya Bwana Ali pamoja na mke wake Rahma. Waliweza kupoteza maisha mara baada ya kugongwa na gari. Siku hiyo Suhaila yeye alikuwa kwenye sheli hiyo na alikuwa anaweka mafuta saa 8 za usiku, na alikuwa ametokea airport kumpeleka Zumra. Gari iliisha mafuta maeneo ya Tabata Lelini, ndipo sasa aliingia kuweka mafuta katika maeneo hayo. Ghafla akiwa amesimama nje ya gari yake akisubiria mafuta yawekwe, alisikia kishindo cha kugongwa kwa pikipiki. Suhaila aligeuka na wakati ule alikuwa ameshashikilia kamera akiwa anaangalia picha ambazo hizi walikuwa wamezipiga pamoja na Zumra wakati wanaaga na uwanja wa ndege. Alipiga gari picha ambalo hili lilikuwa limegonga ile pikipiki. Alishuhudia likiwa linarudi nyuma na kisha alikuwarudia wale watu na kuwagonga tena. Alishuka dereva na kisha aliangalia aliyewagonga na kisha aligeuka na kuangalia kama kulikuwa na watu. Bahati mbaya aligeuka upande ambako alikuwepo Suhaila. Pale pale Suhaila akampiga picha Kevin. Kevin aliingia kwenye gari na kisha kupotea. Suhaila alikuwa anataka kupiga picha namba za gari hilo ambalo alikuwa ameliona kabisa, lakini aliona kwamba halikuwa na plate namba. Leo hii Suhaila sasa alikuwa anaziangalia zile picha kwa makini mkubwa kweli kweli, na alimuona huyo mtu ambaye alimpiga picha. Alizoom kabisa picha na kisha akamwonyesha Zumra. Huyo mtu mbona kama vile namjua huyo. Huyo mtu nilimwona akiwa anagonga pikipiki fulani na kuua watu wawili, na nilivyokuwa mdogo wakati wazazi wangu wanauliwa pia ni kama nilimuona. Sura yake naikumbuka hivi. Aliingiaga chumbani kwangu na kisha kunikamata akaniwekeaga kisu shingoni kusudi anichinje. Zumra akamuuliza Suhaila, kwa hiyo ikawaje sasa? Nilivyoona sasa hali ya babangu inazidi kuwa mbaya mara baada ya kupigwa risasi, niliwaambia kwamba nendeni kwenye chumba cha baba kuna sanduku la pesa. Kwa hivyo huyo mtu ndo aliniachia na kwenda kukimbilia kwanza kwenye ile pesa. Ndo mimi nikapata nafasi ya kukimbia. Zumra naye pia alianza na kisha kuzungumza. Inawezekana pengine huyo mtu anapenda sana pesa huyo, maana lengo lao walitaka kuwaua nyote familia yenu. Lakini aliposikia kwamba chumbani kuna pesa ndo walikuachia na kwenda kulitafuta hilo sanduku la pesa. Basi waliweza kufika hospitali wakawachukua kina Nusra pamoja na Adinani na kisha walikwenda kituo cha polisi Tabata. Ndipo sasa walipoambiwa kwamba yule mhalifu aliyomkamata jana usiku alikuwa amezinduka na sasa yuko sero. Zumra aliomba mhalifu aletwe wamuone, ambaye huyu alikuwa anataka kuchoma nyumba moto. Kevin aliletwa akiwa amefungwa pingu. Adinani alimuona Kevin, alishangaa kweli kweli na kushtuka mno. Aliweza kumtambua vizuri kabisa kwamba ndiye aliyemwibia pikipiki na kumkata shingo na msumeno na kupelekea Adinani kunusurika kifo. Pale pale mtoto Nusra pia alizungumza kwa nguvu. Kaka, huyo mtu ndiye alimvunja Mudrik mguu huyu na akaniweka na mimi kwenye gunia na kisha akatupakia kwenye pikipiki. Suhaila akaitazama ile sura ya Kevin naye akaanza kutelesha machozi tu kwamba ndiye aliyehusika na kifo cha wazazi wake miaka mingi iliyopita, na vile vile alisema kwamba anayo picha ambayo hii alishuhudia kabisa akiwa na wao watu wawili waliokuwa kwenye pikipiki kwa kuwagonga na gari. Askari akamuuliza mtoto Nusra kwamba alikuwa anamjua yule mtu. Nusra akajibu kwamba ndio alikuwa anamjua. Huyu na Kevin huwa wanakuja kwetu pale kumtembelea Daniel. Alikuja kwetu na walitukamata Na walitufunga midomo, miguu na mikono, na ndio amevunja mguu wa kaka Modric. Pale pale Nusra alianza kulia kweli kweli. Askari aliandika maelezo ya Nusra na kisha Zumra alimnyamazisha Nusra. Wakati ule pia Kevin yeye alikuwa amekodoa tu macho. Adnan pia aliulizwa kwamba alikuwa anamfahamu huyo mtuhumiwa. Adnan aligusa kwanza shingo yake ambaye Kevin aliikataga na msumeno kule Ununio, na kisha alimwangalia askari na kumwambia, mwezi wa 7 tarehe 10 nilipora pikipiki yangu Ununio. Nilijeruhiwa shingoni kwa kukatwa na msumeno. Pikipiki yangu ni namba T 345 DFP. Lakini pia nikaripoti tukio hilo polisi kituo cha Mtongani Kunduchi, ndiko nilikoibiwa na huyo bwana. Hadi nani alivyotaja namba ya pikipiki yake, ndipo askari naye alipoongeza pia. Kutokea kwa tukio la kutekwa kwa hawa watoto, tuliweza kuikamata hiyo pikipiki ambayo na isemea kwamba uliibiwa nayo. Vile vile huyo mtoto alisema kwamba huyo Kevin aliwateka na kuwafunga kwenye pikipiki, na ndiyo hiyo ambayo tumeikamata. Zumra alimsogelea askari na kisha kumwambia, tulia kwanza, usiendelee kumhoji, ngoja kwanza tumchanganye ataje watu ambao wanashirikiana nao wako wapi. Zumra alitoa vibonda vya pesa vitatu akaweka mezani na kisha kumwambia Kevin, wataje watu wote ambao unashirikiana nao. Ukiwataja tu hizo pesa zote milioni 5 ni zako, na vile vile kesi yako inakuwa imeisha wewe. Tunakamata wenzako tu. Kevin alikuwa na tatizo kubwa sana. Yaani akiona pesa tu anataja kila kitu. Alitabasamu na kisha kusema, nadhani ulimsikia mtoto ameeleza vizuri sana. Mimi niko nashirikiana na Daniel. Vile vile hii kazi watu napewa na Juma. Kitendo cha Kevin kumtaja Juma pale pale Suhaila aliinuka, na vile vile Adnan pia aliinuka kwa sababu alikuwa anamjua wote Juma vizuri kabisa. Alikuwa na mjomba wake Suhaila kabisa huyo Juma. Askari akawauliza, vipi, mbona mnashangaa? Adnan hapo hapa akauliza kwa nguvu, niambie pia na wewe ulihusika na kifo cha wazazi wangu? Kevin alitabasamu na kwa alikuwa anaangalia pesa, alijibu kwamba ndio. Na tena mimi ndio nilikuwa ni dereva ambaye niliwagonga wakiwa kwenye pikipiki pale Tabata relini. Suhaila naye aliuliza, na pia unalikumbuka tukio la miaka 17 iliyopita maeneo ya Sinza? Mlivamiaga nyumba moja na huyo Juma ambaye umemtaja hapa. Mlimuua babangu pamoja na mamangu, na wewe ulitaka kuniua na mimi. Je, unanikumbuka? Kevin alimtazama sana Suhaila na kisha akajibu, ni kweli kabisa ile tukio nalikumbuka vizuri na ni la ukweli kabisa. Lakini nakumbuka tuliua familia yote. Sasa wewe sikumbuki ulikuwaga wapi. Kituo chote cha polisi walishangaa kweli kweli, na kumbe Kevin pamoja na wenzake wamefanya matukio makubwa sana. Polisi alizungumza. Na mimi naongezea pesa zaidi hapo. Unaweza kutuonyesha mahali ambapo anapatikana huyo Juma pia? Kevin akasema kwamba ndio. Anapatikana Kinyerezi, naweza hata kuwapeleka nyumbani kwao ama popote pale ambapo anapatikana. Jamaa mlevi wa pesa huyu. Zumra alimkonyeza polisi wafanye hivyo, na kisha askari mwingine pia alimchukua Suhaila naye aeleze tukio la uzazi wake kuuliwa. Aliwaeleza tukio zima na kisha alizungumza. Nina picha ya huyo mtu pia na mimi. Aliwaua watu ambao walikuwa kwenye pikipiki na nikampiga na picha. Alizungumza pale Suhaila na kisha alionyesha picha ile. Hadi nani alivyoangalia aliweza kuona namba ya pikipiki ambayo hii baba yake alikuwa anaitumia na alikuwa anaikumbuka vizuri kabisa. Suhaila, waliouliwa ni wazazi wangu na hiyo pikipiki ilikuwa ni ya babangu kabisa. Suhaila pamoja na Adina ni walibaki tu akiwa wanaangaliana. Imekuwaje wazazi wako wakauliwa na hawa watu? Zumra akamshika mkono Nusra na kisha kumtoa nje mpaka kwenye gari. Alimuuliza kama alikuwa anasikia njaa. Nusra akatikisa kichwa na kusema kwamba hapana. Nitaenda kula pamoja na kaka Mudrik kule hospitali. Askari walimbeba Kevin mpaka maeneo ya Kinyerezi ambako ndiko nyumba ya Juma ilikuwa inapatikana. Siku hiyo Daniel aliachwa nyumbani, wakati ule Juma yeye alikuwa ameshaondoka kitambo. Geti liligongwa. Daniel alikuwa anahisi huenda Juma alikuwa amerudi, maana Daniel alihisi kwamba huenda Juma alikuwa amerudi, maana aliondoka bila gari na mara nyingi wanatembea bila gari. Ile tu anafungua geti alishangaa bunduki tatu zinamnyoshia yeye na kuambia kwamba jisalimishe la sivyo anauliwa. Daniel alitazama defender ya polisi, alishangaa sana kumwona Kevin akiwa anatabasamu tu. Daniel akajua kabisa kwamba hapa tayari Kevin alikuwa ameonyeshwa pesa tu, na huo ndio alikuwa ni ugonjwa wake, kwamba Kevin ukimwonyesha pesa basi anakupatia siri zote, lakini bila pesa unaweza ukamuua kabisa, semi hata kidogo. Askari walisearch nyumba ya Juma, hawakumkuta mtu. Ndipo alimuuliza Daniel, Juma yuko wapi?
Daniel alikuwa mbishi mno, alijibu kwa jeuri tu, mimi simjui kabisa huyo Juma. Leo ndio kwanza nilisikia jina lake kutoka kwenu. Askari mmoja alimpiga Kevin mdomoni na kitako cha bunduki. Daniel alikodoa macho tu mara baada ya kufungua mdomo, maana alikuta meno 8 hana. Yote yalikuwa ameng'oka tu na damu zilikuwa zinatoka na lips zikaanza kuvimba mara baada ya kupigwa. Askari mwingine akamwambia, unamwona huyo mwenzako eh? Yeye kaeleza kila kitu wala hatujamgusa kabisa. Haya, tuambie Juma yuko wapi? Daniel pamoja na mapengo yake akiwa anavuja damu alijibu tena kwa jeuri vile vile, mimi simjui kabisa huyo Juma na wala sijawahi kabisa kumsikia. Gari likawashwa, walikwenda mpaka kituoni, ndipo sasa waliwakuta akina Adina pamoja na Nusura wapo. Kitendo cha Daniel kushushwa kwenye gari tu, mtoto Nusura akaanza kuzungumza. Daniel, kwa nini ulinifunga mikono yangu na kuniweka kwenye gunia? Daniel alivyoona vile akajua kabisa kwamba kweli hamna namna, lakini akajitia kichwa maji na kusema kwamba hawezi kusema Juma aliko. Suhaila alivyomtazama Daniel alikumbuka tukio la miaka 17 iliyopita, kwa sababu Daniel alikuwepo na ndiye aliyemuua mama yake kabisa. Suhaila aliendelea tu kukumbuka wakati amewekewa kisu shingoni na Kevin. Basi Daniel akamsogelea mama yake kabla hawajampiga risasi ya kichwani. Alimchania gauni mama yake na kisha akamkamata ziwa la mama yake akalipasua katikati, na alikuwa anamuuliza mama kwamba pesa walikuwa wameweka wapi. Mama alilia sana na alikuwa amechaniwa gauni lake na kifua kiko wazi kabisa. Ziwa lilikuwa limechanwa na damu zilikuwa zinamwagika kama maji, na wakati ule pia walikuwa wamemziba mama na matambara. Daniel alicheka sana na kisha kuuliza, kumbe maziwa ya wanawake ndani yake hayana maziwa eh? Mimi nikajua kwamba ukishana ziwa la mwanamke watakuta maziwa na kwamba nakuta damu. Daniel aliendelea tu kufanya ukatili. Alishika kisu na kisha kukamata ziwa jingine la mama yake na Suhaila, nalo pia alilipaswa na kisha akasema, hapa huwezi ukawahi tena. Sema tu pesa zako ziko wapi? Mama akiwa hoi kabisa, damu zilikuwa zinamwagika mara baada ya maziwa yake kupasuliwa. Aliomba afunikwe macho asiweze kumwona mtoto wake ambaye huyu alikuwa mbele yake. Alikuwa anashuhudia kabisa jinsi mama alivyokuwa anauawa. Naomba nifunikeni macho yangu, nimesema mwanangu asishuhudie jinsi ambavyo mnaniua. Danieli alicheka sana kwa dharau na kisha akasema, sio kufunika macho tu, hata macho tutayafanya hivi hivi pia. Sio nataka usione tena. Daniel akatoa bisibisi na kisha kumtoboa mama Suhaila macho yake. Alipomaliza kuna mtu alimpiga mama risasi ya utosini, pale pale mama alipoteza maisha. Suhaila alivyomwona Daniel hasira zikaanza kupanda. Alipiga sarakasi na kisha alipana kumtandika mateke mawili ya adabu, akampiga kwenye sehemu zake za siri na kisha akampiga kwenye jicho. Yani jicho la Daniel likapasuka pale pale. Suhaila akajizungusha na kisha kusimama. Nusura akaanza kushangilia tu. Wow, anti, na kumbe najua kuruka na kupiga kama kwenye video. Nusura alianza kupiga makofi na kuelekwa na furahia tu. Polisi wenyewe walishangaa kweli kweli. Ndipo sasa walipoamuru Suhaila pia azuie kusudi asije kutengeneza kesi yake mwenyewe ya mauaji. Zumla alikuwa anamjua vizuri sana Suhaila, akikasirika kwa uwezo wake aliokuwa nao, basi anaweza hata kuwapiga askari wote pale kituoni. Aliwahi na kisha kumkamata Suhaila, akamuuliza tu ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Suhaila alikaa chini tu na kuanza kulia, na huku alikuwa anasema kwamba huyo mtu ndio alikuwa anahusika kumuua mama yake na alimfanyia unyama sana mama yake, na alipomuona alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia, kwa hivyo aliomba msamaha kwa polisi kwamba ilikuwa ni hasira tu. Hadi nani alimtazama Daniel ambaye huyu alikuwa ametapakaa damu mwili mzima, meno yote alikuwa hana, yalikuwa ameng'olewa, jicho lilikuwa limepigwa teke na sura na kupasuka pale pale, halafu sehemu zake za siri pia alikuwa amepigwa. Daniel hata kutembea hakuwa anaweza kabisa. Alimtazama Adnan kwa makini na jicho lake moja. Alikumbuka vitu vingi mno. Alikuwa ameuza vitu vya uzazi wake Adnan kama vile TV, kabati na godoro, pia vitanda. Alikuwa amechoma duka la baba yake pia. Daniel alipelekwa sero na huko alikuwa na hali mbaya kweli kweli. Alikuwa anajisemea tu moyoni, ukitenda ubaya zawadi yake ni mauti tu. Hata nikikata hii kesi ya leo pia nina kesi nyingine nyingi tu. Danieli akiwa amechoka tu alikaa sero kama gunia na huko alikuwa na hema mwenyewe. Waliwekwa sero Daniel pamoja na Kevin. Ndipo sasa Adina ni pamoja na kina Zumra wakaruhusiwa kuondoka kwamba watarudi siku nyingine. Basi pale kituo cha polisi Kevin huwa na ugonjwa wa kifafa. Basi alipiga kelele kweli kweli na kisha aliambana kwenda chini. Lakini ile sehemu ambayo alikuwa anadondoka kulikuwa na nondo iliyokuwa na ncha kali na ilikuwa iko mgongoni.
Kevin alishuka na kisha kujikuta alikuwa anapiga kichwa ile nondo iliyokuwa na ncha kali. Ilimtoboa kwenye utosi na kisha ilitokeza upande wa pili kisogoni. Askari wote waligeuka tu na kisha kumshangaa. Je, hatima ya Juma iko wapi? Tumeshawaona wahalifu wake wengine Kevin pamoja na Daniel wako mikononi mwa polisi. Na inawezekana kabisa kwamba Kevin akawa amefariki dunia, maana amejigonga kwenye nondo na kutoboka kichwa kabisa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu. Mimi naitwa Felix